Mechi mbili nyumbani ambazo ni pointi 6 tukishinda. Tusiposhinda
Matumaini ya kushinda nyumbani umeyaondoa kwa sababu mechi mbili ni kubwa endapo
timu haionyeshi nini inahitaji. Haionyeshi nini inashinda. Hata mechi ya leo ilikuwa ni ya kushinda. Mechi hii ni sawa na msimu uliopita tulifungwa goli 3 tukashinda, tukaenda kushinda na wale naniliu wale Uganda wale. Vipers tulishinda, tulikuwa tunahitaji nini, tumeonyesha, tumeshinda. Lakini leo timu ni nyeupe, timu haikabi. Yaani wale sawa sana tunacheza FA na timu daraja la kwanza. Unakosaje kuwafunga?
ya leo
Hawakuonyesha mpaka najiuliza, sijaangalia mpira wa Wydad na hawa ulikuwaje, wamepataje ushindi? Wamepataje ushindi? Najiuliza hilo swali, sijaangalia hiyo mechi.
fungwaje?
Wamefungwaje na hawa watu? Si leo tunaenda kutoa draw kweli? Mechi ni nyeupe, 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 haieleweki.
Mmetengeneza nafasi nyingi lakini hazikutumiwa kuwa magoli. Nadhani shida iko wapi hasa?
Shida kwa masteka wetu, mwisho wa siku mashabiki tunasema viongozi, viongozi. Hatujui nini ni shida, wakati shida ni wachezaji. Viongozi wanacheza. Wanacheza wachezaji wao, wachezaji ndio watakiwa waseme wana shida na viongozi nini, hawapati mshahara, hawapati bonus, hawapati kitu gani. Leo hii unaenda kumwambia try again, try again ana shida gani pale? Bareki anakosa magoli. Unamuita Mangungu, Mangungu ana shida gani pale? File mipira kama ile yani inakuja wanajidondosha. Saido, yani nataka nijue mkataba wa Saido unasemaje? Ni lazima acheze dakika 90 ama? Maana sielewi.
Kujua mkataba wa Said
Nataka nijue mkataba wa Saido unasemaje? Au unataka nijue mkataba wa Saido lazima acheze? Kuna sometimes mtu anatakiwa, sio ni anajua, sio kusema kwamba asipocheza ajui, anajua, lakini kuna muda anatakiwa apumzike, aingie mtu mwingine. Kama leo yani, kiukweli tunasikitisha. Tunaumia mashabiki. Sisi ni mashabiki wa Simba. Kiufupi mimi ni shabiki, siwezi kuiacha timu yangu kwa sababu eti imefungwa au imefanyaje. Lakini kiukweli tunaumia. Leo hii huwezi kufananisha eti timu yetu sisi na Yanga, hapana. Timu mechi Yanga, sasa kashachukua mkono wake.
sana tano.
Kashachukua mkono wake mapema tu. Yaani tabu ni tabu lere. Ra.
Umekubali?
Wewe nimekubali tabu lere. Ra.
Matumaini yako yakoje kwenye mechi zilizosalia? Pengine unaiona nafasi ya Simba kufanya vizuri mechi zilizosalia na kutinga robo finali?
Yaani matumaini yangu hayapo kwa sababu siwezi kueti matumaini hadi mtu fulani afungwe ndio mimi nipite. Hayapo. Ila kiukubwa tuendelee kumwomba Mungu. Nafasi zilizobakia tuzichezee vizuri. Then Mwenyezi Mungu akiamua kututoa. Yaani hapa tumerudi kwenye upande wa Mungu, sio soka. Kisoka tushapoteza. Tunarudi kwa upande wa Mungu. Mwenyezi Mungu akiamua sisi tupite hatua inayofuata, basi tuseme inshallah kwa uwezo wake Mola tutapita. Lakini kiuwezo hatuna. Wallahi na hapa dini yangu ya Kiislamu.
Uwezo?
Kiuwezo hatuna. Kusema labda sidhani, ndio narudi pale pale kwamba uwezo wake Mungu atujaalie. Sisi tukapata pointi 3 na Wydad, then tukamalizia hizi 6 hapa nyumbani. Tuonyeshe kwamba tunahitaji hizi pointi 6 na zile 3 zilizobakia. Bila hivyo tukutane mwakani.
Kwa hiyo vikao havijazaa matunda.
Hamna kikao kilichozaa matunda. Wachezaji sijajua nini shida, hawasemi. Mimi nafsi wameomba radhi.
Faradhi.
Radhi hao waliomba leo wameonyesha ni unajua kuna vitu vinachekesha. Anyway, tuendelee, mechi bado zipo nyingi. Tukiamua kuweza tunaweza. Zimebaki pointi 9, si ndivyo? Tuna mechi ngapi zimebaki? Zimebaki mechi 4. 2 2. Haya, tupambane hapo, tuchange karata zetu tena kwa awamu nyingine. Tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, maana Simba sasa ni ya kumuomba Mwenyezi Mungu, sio ya uwezo. Kwa uwezo wallahi hatuna. Hatuna wachezaji wa kuperform, hatuna wachezaji wa kuonyesha. Mtu tulikuwa tunamtegemea Bareki, leo hii Bareki kweli. Yeye wewe umemwona Bareki au hujaangalia mpira? I say wanachekesha. Fili. Kuna sehemu tunasema Fili tunamhitaji Fili Fili. Leo Fili ameingia. Hana choonyesha. Tutakufukuza makocha na makocha na makocha na makocha. Ila kiukweli tunahitaji pia kusafisha na kikosi. Kikosi panga linatakiwa lipite tena kali.
Panga litakuwa lipite.
Yaani ni kali. Kila siku tukiendelea kwa wachezaji hawa hakuna. Onana yule ambaye tulikuwa tunamtegemea hamna. Watu walikuwa wanasema Onana acheze namba yake, leo Onana kapewa namba anayostahili. Chama kabaki. Kuna muda nimesema at least leo Chama angeanza. Kwa kipindi kile cha kwanza walivyocheza wale, Chama anafinya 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 golini, tunahesabu. Lakini leo hamna lolote. Yaani hakuna, kwa kifupi hamna hamna hamna. Simba imekufa.
Shukrani sana.